Wote.
Surprise! Jennifer Kanumba.
Yeah.
Sema kazi na Patrick Kanumba.
Cousin.
Mmekuwa wakubwa sana saizi.
Yeah, sana.
Niambie Patrick yuko wapi, anafanya nini?
Ya, tunasoma, wote tunasoma. Tunasoma na tunafanya kazi ya sanaa. Yeah.
Jean.
Yes.
Kwanza hongera sana, nimesikia umepiga division 1 form 6.
Yeah, thank you.
Thank you too. Baada ya kupiga division 1 form 6 mipango ikoje?
Najiandaa tu kwenda na chuo.
Chuo kikuu.
Yes.
Na masuala ya kuigiza ndo basi tena au vipi?
Hapana, kuigiza sanaa iko pale pale na kusoma pia kuko pale pale.
Sasa nyinyi jamaa nyinyi mmetisha sana kwenye mamovie mengi sana uncle JJ, This Is It. Nikumbusheni sini moja ambayo mnaikumbuka kipindi kile mnaigiza na marehemu Kanumba.
Zote tunazikumbuka. Si ndio?
Kweli.
Jenny, sini gani ambayo unaimiss sana kwenye This Is It na uncle JJ?
Kwenye Uncle JJ ni sini fulani hivi nilikuwa nimepanda, nilikuwa nimemtegeshea uncle kama uzi hivi ili akitoka mti adondoke. Ko alivyodondoka akawa anapiga makelele. Patrick akaenda pale. Akamwambia uncle, vipi mbona unapiga makelele? Akamwambia hata tushangae wote. Yaani kimti kidogo hiki kina kishindo kikubwa. Yaani yeye alikuwa anamwambia Patrick kwamba hajaanguka, ni ule mti ndio umeanguka. Yaani
Ikawa amazing sana.
yeah.
Na Patrick, kwa sasa hivi imeshakuwa wakubwa hivi. Niambie kwanza, mahusiano yakoje? Patrick ana familia? Ana watoto wangapi?
Yeah. Bado tuja
Sije kama nyinyi mna mtoto mkubwa tayari, mnaye mtoto mkubwa Patrick na Jennifer Kanumba.
Hapana.
hapana.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Hamjai kudate Patrick?
Hapana, tuja.
Jane, hamjai kudate?
Hapana kabisa.
You guys can make a great couple, unajua.
Hapana kubwa, haiwezi kutokea kabisa.
Na hamjawahi kuona like kopa kopa zinaenda kwa Patrick zingine zinarudi kwako.
No, sijawahi kuona.
Sema mngedate mngetisha sana nyinyi jamaa.
Ungetisha? Basi ndio haiwezekani. Mpango ya Allah.
Na Jane vipi kwa saizi? Wewe unaelewa mchongo ni nini?
Naelewa eh.
Vipi sasa?
Safi tu.
Wengi sasa Jane nikwambie, wanaamini Jennifer Kanumba kwa sababu ushapata maarufu, afu mtoto fulani pale namba D, ungekuwa na sponsor au danga fulani hivi, kwa nini umeamua keep it low profile?
Kwa sababu sisi tumeelewa tu kwenye mazingira ya kidini. Alafu wazazi wetu pia ni very strict. Kwa hiyo tunawaheshimu wazazi wetu, pia tunafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka, ndio maana tuko hivi.
Sio kwamba unapishana na hela nyingi sana, ungekuwa na mdau fulani hivi mzuri sana kwenye miamala na anakupa mashavu.
Ya, najua, lakini sasa kila muda, kila mambo yani yana wakati wake.
Kwa una wakati tu unataka sponsor.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Kweli. Sijamaanisha hivyo. Ni yani kila mambo yana mimi mambo hayo bado yani sina ya mambo na hayatakuja kutokea.
Lakini yana wakati wake.
Hapana.
Mabinti wenzio saizi wanaamini nikishakuwa star, Moda au Vixen, nipate sponsor au danga, maisha ya smile.
Mimi sijawahi kuamini kitu kama hicho kwa sababu napata kila kitu kutoka kwa wazazi wangu.
Your dad.
Yes, my mom na pia kaka yangu, nikiwa na shida namuona yeye, yani hivyo.
Yeah.
Patrick, na wewe lini tutarajie picha zako mbaya zikivuja mitandaoni?
Hazipo, huwa hazipo wala kwa haziwezi kuja kuvuja. Kwa sababu hazipo.
Na vijana wengi wanaamini saizi like nifanye kiki niende mjini nini.
Yeah, watu wanajua kila mtu ana njia yake ya anahisi ndio itakayomtoa kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Mimi binafsi siamini huko. Mimi naamini kwenye njia yangu, naamini kwenye mimi. Yeah, na kwenye Mungu. Kwa hiyo sasa sidhani kama Mungu anasema tufanye kiki ili tutoke. Bidi tutumie nguvu yetu binafsi, sio ya kiki. Lakini sio fanya kama kiki mbaya, kama ufanya kiki nzuri ambayo itakufanikishia vitu vyako, basi mtu unaweza ukafanya. Yeah.
Wale Jennifer Kanumba na Patrick Kanumba. Ni Othmani Jaid, jina lako halisi, na Hanifa
Yeah.
Daudi.
Yeah.
Daudi. Hanifa, umekuwa mkubwa sana jamani.
Yes.
What a girl.
Siku hazigandi, siku zinaenda.
Yeah.
Kwa siku zikiwa zinaenda na sisi tunazidi ku yes.
Sana. Kuwa grow, kuwa wakubwa.
Yeah.
Na hapa mdundo hapa kama unaweza mkacheza mkachana fresh. Big chawa, big the big chawa, big chawa, big the big chawa. Gojeni big chawa, big the big chawa, big chawa, big the big chawa.
Chana.
Sema Jeni una aibu sana. Jennifer, usiwe na aibu sana hivyo.
Oh.
Ana haya.
Patrick, waigizaji gani ambao unawakubali wa kiume Bongo?
Mimi wa ngapi nikutajie?
Nitajie kwanza, nitajie wa kike, nitajie wa kike.
Wa kike? Jennifer, Hanifa,
Na Jennifer Kanumba.
Jennifer Kanumba, Jennifer Mchawi, Jennifer Manati. Yeah.
Jennifer Kanumba, niambie wewe waigizaji gani wa kiume unawakubali sasa hivi?
Yes.
No, mimi nisaidie. Nisaidie.
Nisaidie.
Alivyoniambia Othman, Patrick, Ochu, si ndio? Patrick Kanumba, mtu mrefu.
Mtu mrefu. Yes.
Kwa hiyo mmejipa mashavu wenyewe tu yani.
Eh.
Sasa mngepick baadhi ya waigizaji. Mnaonaje sasa hizi soko la series? Watu wengi wamehamia sana kule. Ukicompare na Bongo Movie kipindi kile mnaonaje yani tofauti?
Ongea.
Jenny, Mama Jenny, first ladies first, first lady.
Yeah. Yeah,
Okay, ladies first.
edi.
Mi naona tu ni kitu kizuri kwa sababu ameamua ku move kutoka kwenye movies kwenda kwenye series. Wanafanya vizuri, maana wanasema kuna series ambazo zinakuja juu hivyo zinazungumziwa sana yani na zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri tu kama ameamua ku move kutoka kwenye movie kwenda kwenye series.
Director ni Big Chawa. Nataka nifuate scene moja kali sana. Patrick Kanumba, Jennifer Kanumba. Action.
Usicheke. Sio sana.
Sasa kama una hasira mimi nifanyeje?
Baada ya miaka mingi hatuko naye the late Kanumba, una miss kitu gani Jennifer Kanumba, Jenny Mauchawi?
Na miss vitu vingi. Yaani I miss him in general kwa kila kitu.
Patrick, kama usingepata platform ya kwanza, ulipataje mchongo wa kuigiza kwenye movies za Kanumba?
Yeah, mamangu ni mwigizaji, kwa hiyo kulikuwa kuna connection kati yake na Kanumba. Kwa hiyo kipindi ambacho Kanumba alikuwa anahitaji watoto wa kufanya nao kazi, mamangu aliupata huo mchongo. Kwa hiyo yeah, akanitag.
Akakutag?
Basi. Tukaenda tukafanya audition, mimi na mwenzangu tukawa kwanza kufanya kazi naye.
Jenny Kanumba, Patrick, we love you so much, we miss you, we wish you all the best.
Yes.
Umependeza sana. Nani ama dress leo?
Jennifer Kanumba.
Ndo designer wa hizi dress code. Sema sasa Jenny unawakazia mno. Mbona unaficha sana? Unaficha sana yani.
Naficha.
Yeah.
Ujue ni plate number D sasa unakuwa vipi? Kama mtoto wake Bimwenda bwana. Jiachie Jenny bwana, sawa?
Sawa.
Hanifa, jiachie bwana, yani usipige lock sana, yani umepiga ni password nyingi.
Yes. Sasa hapa password ziko wapi?
Hamna mchongo unaoonekana ujue. Patrick, hebu mwelekeze Jennifer maswala mazima.
Yeah. Yeah.
Yaani usijichetue sana ila usipige sana lock hivi. Yaani umefunga sana huonekani.
Inavyotakiwa.
Michongo haionekani.
Ndio inavyotakiwa.
Jinsi moja yani la kikatili.
Si watu wa dini sana kwa
Kote huku umefunga, yani kote umefunga kabisa ni kufuli.
ndio inavyotakiwa.
Yeah.
Mm.
Unavyoona
Nakupenda sana jamani.
Yeah.
Bye.
Sema cousin.
Cousin.
Nice.